Mambo vipi guys, I hope wote mko poa na mimi pia niko poa, namshukuru Mungu. Thank you so much kwa kuendelea kutune in channel hii, kwa kujifunza na kuendelea kufuatilia. Jamani, kitu ambacho nataka niwaambie leo, changamoto za mishahara jamani, changamoto za mishahara au changamoto watu kuelewa hii mishahara inalipwa vipi. Ah, hichi kitu nimekuwa nikiongea sana, yaani nimekuwa nikikirudia na kirudia na kukirudia. Wewe ambaye unasema mimi ndo kwanza naenda, nimekaa online, nimekutana na marafiki mtandaoni, wamesema mishahara wanaanzia kiasi kadhaa. Hukosei, uko sahihi kwa kile ulichokisikia, lakini kumbuka kuna watu ambao walienda yani siku nyingi kabla yako. Sasa mnavyosema kuwa mshahara huu unatakiwa tuwalipe hivi, wale ambao wameenda siku nyingi wao watalipaje? Anyway, tuliache hilo kwanza, taliweka kwenye mabano ambalo mtu ataangalia mwenyewe, anataka kukaa afanye kazi au anataka kufuata makaratasi yake yanasemaje, anataka kufuata maisha yake yakoje, anataka kufuata magrupu yanasemaje, anataka kufanya marafiki yanasemaje. Yani hapo utaamua mwenyewe unataka kusimama upande gani, kwa sababu wewe maisha ni yako na wewe ndio unatafuta na unatafuta kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni maamuzi yako mwenyewe, unaamua nini ufanye. Niko hapa kukufafanulia na kukuchambulia, linalokufaa lichukue, so ambao unaona halikufai liache, kwa sababu unakuta kuna mwingine anakuambia ah, wewe unaongea unajua hujui tu, maanake sio naongea ikiwa sijui tu, naongea kwa sababu najua utapambana, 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 mwisho wa siku utafanya nini? Utashinda. Kuna ile changamoto watu anasema ah, mimi kama huyu bosi anasema kashanichoka au vipi, mimi narudi zangu nyumbani nibadilishe sehemu nyingine. Kubadilisha sehemu nyingine jamani, si vibaya, ni vizuri pia, lakini kitu ambacho natakiwa kuwakumbusha wengi wetu, tushakuwa watu wazima, tushakuwa watu wazima. Kabla hujalalamika kutaka kubadilisha sehemu nyingine, jitizame juu mpaka chini, fungua pasipoti yako, angalia miaka yako, angalia umri wako, angalia sura yako, angalia na kila kitu. Alafu ukisha kugundua hapo, tafakari kuna watu gani ambao wanaoenda. Yaani lazima ufahamu kuwa kulikuwa kuna age yangu, sasa hivi kuna age ya wengine na kuna age nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo unakuta mtu yeye ni mtu mzima, alishaingia siku nyingi, ana miaka mingi, yaani miaka yake tu ya kuzaliwa na miaka 50, alafu eti huyo anakaa na watu kwenye magrupu anakwambia mimi nataka bwana niende Tanzania alafu nitabadilisha nije niingie sehemu nyingine. Wewe una miaka 50 unakubali utoke nchini, hata malengo yako hayajakubalika, unasema uje uende sehemu nyingine. Anayekubali kuchukua watu wazima wenye miaka 50 nani? Aache hao mabinti ambao wanaingia. Ndio maana kuna wimbi la watu wengi wamekaa, hawapati kazi, hawasafiri, hawana biashara, hawana maisha, wameishia kukaa chini na kulalamika, mimi ni mzoefu, mimi ni mzoefu, nishai kwenda, mimi ni mzoefu, ni mzoefu. Sawa, ushai kwenda, umesikia huko wanakoenda watu kufanya kazi bado wanahitaji wazoefu? Na kama wanahitaji wazoefu, umesikia wanahitaji wazoefu wa umri wako? Yaani kabla haujachukua maamuzi ya kwenda sehemu nyingine, tuwe na kawaida ya kujiweka mkutano kwanza, unatafakari maisha yako, umri wako, pasipoti yako, mwili wako. Maana kuna mwingine anakwambia mimi nitaenda sehemu nyingine, ashakuwa na mwili, ana kilo karibia 100. Ni bosi gani ataacha binti mdogo mdogo mwembamba, umri mzuri, ufahamu, aje akuchukua wewe mtu mzima, ni mzoefu sawa, lakini tayari ushafika kilo 100 na huko unaanza kubahatisha, ah, mimi kazi yoyote tu popote nitakapopata mimi ni muhimu tu nisafiri. Ukiona wewe malengo yako hayajatimia, hapo ulipo unafanya kazi, bosi mnaelewana, mshahara unalipwa vizuri, changamoto zipo lakini unazimudu. Una ndoto yako ambayo unajua hii ndoto haijakamilika. Rafiki yangu, pambana, kamilisha ndoto yako, ukitoka umetoka.
Unakuta mtu anarudi Tanzania, anakaa mwezi mmoja, anatafuta tena kazi. Maisha yanamshinda kukaa nyumbani kwa sababu hukutengeneza malengo. Wewe ushazoea unasafiri unaenda unarudi, unasafiri unaenda unarudi, unasafiri unaenda unarudi. Hujawahi kutengeneza msingi wa maisha yako kuwa ikitokezea nimeenda pale sasa nimekaa nyumbani nitafanya nini? Hauna msingi. Ndugu zanguni, kabla hujabadilisha nyumba, kabla hujataka kurudi nyumbani ubadilishe sehemu nyingine, jiweke mkutano, jiangalie miaka yako, angalia pasipoti yako, angalia mazingira yako, jiangalie mwili wako, alafu lalamika kwenye magrupu, kwenye vikundi, chukua maneno ya hao mabinti unaozungumza nao kwenye mitandao, mimi nitaenda sehemu nyingine, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya vile. Utapoteza maisha yako, utaharibikiwa, familia yako itaanza kujuta, utatengeneza historia, huyu alisafiri akakaa nje miaka na miaka, alirudi ndio huyo hapa amekaa, mnamuona. Msafiri kwa malengo, safirini kwa malengo. Umekusudia mimi nataka nikafanye hichi na hichi, fanya ulichokikusudia. Umesafiri ukiwa na mwenzi wako amekupambania ukasafiri, usimwache, zungumza naye vizuri kwa ukarimu, usibambaruke eti kwa sababu ushapata pesa ukabambaruka, manake hivi mimi huyu mwanamume, manake kama vipi atafute mke mwingine, kama vipi huyo mume mwingine atakaye kuoa naye sasa kuja kutumia hizo mali ulizozitafuta, utakuwa umekwepa nini? Umekimbia nini? Na umekimbilia nini? Kabla hujafanya maamuzi, jiweke mkutano mwenyewe, nini nataka, nini nataka kufanya, wapi nataka niende, nina umri gani, mwili wangu ukoje, maisha yangu yakoje. Utapata majibu, kwa sababu UARABUNI sio ile uliokuwa unaifahamu zamani. Watu wanafanya vipimo vya shilingi 20,000 30,000 wanasafiri. Sasa hivi safari ni pesa, safari ni pesa. Kama huna pesa, ndugu yangu, safari utazisikia tu, alafu utakaa kibarazani, nakwambia huko wanaua, huko watu wanapigwa, huko watu wanateswa. Kumbe umekosa pesa ya kujiandalia safari ili uondoke. Kwa hiyo umekaa kijiweni kwenye kibaraza na kubaki ukizungumza. Nawapenda na wajali na wathamini sana. Message yangu kama ina umuhimu sana, kuna mtu itamfaa, tafadhali usibaki na video hii, mfuatie na yeye mwenyewe aweze kujifunza. Wewe ambao upo kwenye kazi, piga kazi. Ukiipoteza hiyo kazi sasa hivi sio nzuri hiyo kazi, pale ikipotea utaiona kama hiyo kazi ilikuwa nzuri au sio nzuri. Kitu ni kizuri wakati ukiwa nacho, au kitu ni kibaya wakati ukiwa nacho. Kikiondoka ndo utagundua kilikuwa kizuri au kilikuwa kibaya.